Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amesema atahakikisha migogoro yote ya ardhi nchini inamalizika mwaka 2020 kama Rais John Magufuli alivyoagiza. Lukuvi ameyasema hayo mjini Babati mkoani Manyara alipotembelea mashamba ya wawekezaji wazawa ya Singu na Endasago yenye migogoro na wananchi. Amesema atahakikisha anatatua migogoro yote iliyopo nchini na ameshawaagiza wakuu wote wa wilaya wamalize migogoro ya vijiji inayogombea mipaka.
Diwani vijiji vingine hawavitaki, walikuwa wanaviengua vijiji, wanapanga mipaka mezani. Sasa rudini kwa wananchi wale wanaogombania mipaka, wapange mipaka yao, wakikubaliana leteni kwetu, tutabadilisha hizo GN. Hiyo ndio mipaka itakuwa halisi.
Safi.
Na kila mara mipaka yote inayoanzishwa ya vijiji lazima ni ile mipaka tu ambayo wananchi wanaopakana wameridhiana, isiwe mipaka ya lazima ya kupangwa kwenye mkeka wa madiwani kule council. Kwa sababu madiwani wengine kama hivi tunaingia kwenye uchaguzi mwaka kesho kutwa, huwa wanaanza kuandaa kuviengua baadhi ya vijiji vitoke kwenye kata zao, kwa sababu wanajua hawana kura. Huyu mwenyekiti huyu akiona kitongoji kimoja kinampinga pinga sana, analialia kule, anahonga, kijiji kile kinapewa kijiji ili apate kura zake. Halafu inasababisha migogoro, kwa sababu watu wanachora mipaka kwa kuangalia kaya zinazompinga mwenyekiti. Watu wanatengeneza mipaka ya utawala kwa kuangalia vijiji
Insert. Awali mkurugenzi wa mji wa Babati Fortunatus Fwema akisoma taarifa ya mgogoro wa shamba la Singu amesema mgogoro huo umeshafikishwa kwenye ngazi ya wilaya na mkoa.
Mkurugenzi wa mji kupinga wananchi hao kulipwa kwa kuwa yeye ndiye mmiliki halali wa shamba hilo. Baada ya wananchi hawa kulalamika kwa mkuu wa wilaya kutaka kulipwa fidia, alishauriwa kuwa mwekezaji akae na wananchi hao kutafuta ufumbuzi wa jambo hilo. Kikao kilifanyika na mwekezaji alikubali kuwa wananchi hao walipwe maendelezo na fidia ya ardhi ibaki kwa mwenye shamba ambaye ni ana hati miliki. Pamoja na hayo, wananchi waliridhika na hawakuridhika na kutaka walipwe malipo yote bila kukatwa chochote.
Mbunge wa jimbo la Babati mjini Pauline Gekul amesema mgogoro huo wa shamba baina ya mwekezaji na wananchi ulisababisha mauaji.
Maeneo yalikuwa pori hayajawahi kuendelezwa, lakini pia walipiga yowe. Mimi nilikuwa mtu mdogo tu, nashukuru Chama cha Mapinduzi kipindi kile kilikwenda kutuliza wale wananchi wakiwa na silaha, na kitu ambacho hawataki kuongea mwekezaji. Hata nafikiri msimamizi wa shamba alishawahi kuchinjwa kama mbuzi humo humo. Kwa hiyo ni mgogoro wa siku nyingi, kwa sababu kaka yangu amerithi shamba kwa sababu tayari kulikuwa na wananchi mle ndani ambao leo wanaitwa yes.
Ishakuwa abandoned hili shamba. Hata wale watu wa Breweries walishali abandon kabla hawajakuuzia wewe.
Yeah. Kwa hiyo mgogoro huu ulioendelea, Mheshimiwa Waziri, tuwe wa kweli, siku ile leo upimaji unafanyika under police escort. Wananchi baada ya hapo usiku kucha wanatoa beacon, lakini mgogoro umekuwa ukipandikizwa kwamba wanasiasa tunachochea.
Hata hivyo, mmiliki wa shamba hilo la Singu David Bategereza amesema kwa muda wa miaka 6 hajalima kutokana na kubadilishiwa matumizi.
Nimekaa kwa miaka zaidi ya 6 bila kulima katika hili shamba kwa sababu ilikushabadilishwa matumizi na halmashauri yenyewe. Kwa sisi ambao tulianza kwa ajili ya kulima shamba hatukujalima kwa miaka 6 kwa ajili ya hili zoezi. Sasa kama inasitishwa tena, ina maana tunaendeleza kuongeza huo muda. Na kitakachotokea ni kwamba huu msimu wa mvua unaingia, kama kawaida watu wataingia usiku na kulima. Kwa hiyo ina maana ni mwaka mwingine utapita wa 7 bila kuzalisha zao lolote kama tulivyokuwa tumepanga.